Mafundi ujenzi wazawa Wilayani Moshi Mkoani Kilimanjaro wametakiwa kujiunga katika vikundi na kufanya kazi kwa uweledi na uaminifu ili wanufaike na fursa mbalimbali za ujenzi zilizopo serikalini na katika sekta binafsi. Wito huo umetolewa Agosti 24 mwaka huu na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi Morice Makoi katika semina iliyowakutanisha mafundi hao mjini Moshi mkoani Kilimanjaro chini ya uratibu wa kampuni ya Manyangwa inayojihusisha na uuzaji wa bidhaa za rangi, ambapo amesema kazi nyingi za ufundi zinazotolewa na halmashauri hiyo zinachukuliwa na wageni kutokana na mafundi wengi kutokuwa na umoja unaotambulika kisheria, hivyo ni jukumu lao kuungana kwa pamoja na kufanya kazi zipatazo kwa uaminifu.
Huu umoja usiishie kwenye scheme court. Huu umoja utengeneze makundi yaliyosajiliwa kisheria ambayo yanaweza akafanya kazi za serikali, kwa sababu kwa wakati huu pamoja na changamoto tunazopitia za kiuchumi, serikali yetu chini ya Rais Samia inaleta fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo, hasa ujenzi wa mashule, mahospitali, zahanati na vitu vingine vingi. Na fedha hii serikali inapoleta humu imeelekeza baadhi ya maeneo kuanzia milioni 100 kurudi chini utumike utaratibu wa force account, ambapo mafundi wa kawaida kama nyinyi mnaweza mkapata kazi mkafanya mkalipwa fedha, lakini kuanzia milioni 100 na kuendelea itumike full contract. Sasa full contract mnaweza mkapata pia kama mmejiunga vikundi vya mafundi labda 10. Kuna fundi anajua kuskimu, kuna fundi wa umeme, kuna fundi wa bomba, kuna fundi wa kujenga tofali. Mnatengeneza kale kwa umoja, mnafanya usajili, mnapata kazi. Kwa hiyo viongozi ambao wameunganisha mkafika hapo mlipofika, msichoke kukaa na hao watu kuhakikisha kwamba lengo la kuwaweka mahali ambapo watatengeneza uchumi na kuchangia kutumia keki ya taifa limetimia.
Naye katibu tawala wa halmashauri ya Moshi Shabani Mchomvu akizungumza kwenye semina hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Moshi James Kaji amesema kitendo cha kampuni ya Manyangwa kuwakutanisha mafundi hao kinapaswa kuungwa mkono na wao kama serikali watakuwa mstari wa mbele kufanya hivyo, huku akitoa rai kwa kampuni hiyo na makampuni mengine kuwaunganisha mafundi wazawa kwenye miradi wanaoipata.
Kama alivyoeleza mwenyekiti hapa, kuanzia milioni 100 tunatumia mafundi jamii ambao wengi wenu mpo hapa. Sasa kama hatujajua kama kuna umoja wa mafundi, sisi tukiletewa majengo, kwa mfano sisi ndio wasimamizi wa miradi, nikiletewa BOQ kwamba mradi wa shule unatakiwa ujengwe kiasi hichi, naweza nikadokeza bwana, kuna Manyanga wana mafundi wao, tutangaze tenda kwa viongozi wenu ili na viongozi wenu wazishushe kwenu chini huko. Isiwe tu tutafutane kutengeneza majiko, bali tutafutane kutengeneza hata majengo makubwa. Mama Samia oye! Lakini pia cha mwisho kwenu wakurugenzi wa Manyanga na watu wa hardware, nyie mnapata sometimes mnapata wateja wakubwa wanaohitaji product hizi nyingi kwa wingi in bulk. Unakuta kuna sehemu kuna viwanda vinatengenezwa lakini wanawahitaji nyie. Basi na nyie mpenyeze kwamba na sisi tuna mafundi wetu. Msipate tu kazi mnawauzia watu alafu mnawasahau mafundi, kwa sababu bila mafundi hamna Manyanga, bila Manyangwa hamna mafundi, tunategemeana. Kwa hiyo mnapopata tenda za kusupply sehemu hizi, mwambie kuna mafundi wetu ambao tunawapa mafunzo na tunawafahamu na ni waaminifu. Kwa hiyo mzigo ambao mnapeleka huko kwenye kufanya ujenzi wenu, basi tunaomba tuwape hata mafundi wetu 40 wawasaidie kufanya kazi hii.
Awali akizungumza katika semina hiyo, mkurugenzi wa kampuni ya Manyangwa Leonard Kimaro amesema wameandaa semina hiyo kwa lengo mahususi, si tu kuwaeleza umuhimu wa bidhaa hizo na kuzitumia, bali pia kuwapatia elimu ya usalama kutoka OSHA, huku akiahidi kuwaunga mkono mafundi hao katika kutengeneza umoja utakaowafanya kunufaika na fursa mbalimbali.
Ambacho tumekiamua na tumeshakitangaza sasa hivi hapa, tumealika mafundi kama 350 na tuliwashirikisha na kuwashauri kwamba waanzishe umoja wao, na tumeweka mchango wa shilingi 5,000 kwa kila mtu ambaye amehudhuria kwenye hiyo hafla ili waweze kufungua akaunti ya pamoja ya kuweza kutengeneza umoja wao, ili kukiwa kuna kazi na shughuli mbalimbali zinazopatikana kwenye mazingira yao kwenye halmashauri, basi waweze kutambulika na waweze kuwa rasmi.
Baadhi ya mafundi waliohudhuria semina hiyo wanaeleza namna ilivyowanufaisha.
Kwa majina kamili mimi naitwa Son Haruna Yona, jina maarufu mtaani ni Fundi Msafiri, natokea wilaya ya Moshi Mjini. Nilikuwa nazungumzia kwa mafundi wa Moshi Mjini, naomba wao waaminifu wanapotoa kazi za watu wafanye kwa wakati na wao waaminifu, waepushe tamaa. Tamaa, kama umepewa kazi ya mtu, umekubaliana naye pesa ya halali na umekubali mwenyewe, umeridhika, fanya kazi kwa mtu kwa muda ule ambao umekubaliana naye, maliza kazi yake na ukabidhi katika muda uliotakiwa. Tuache tamaa, tuache tabia za wizi mdogo mdogo. Hiyo inafanya na kupunguza imani kwenye jamii na pia kutokupata kazi. Utakaa muda mrefu kama una nani uaminifu kwenye kazi ya mtu yote, utapata kazi na utakaa muda mrefu. Na itakuwa unasema kazi hamna, kazi hamna, kumbe kazi zipo, lakini ni wewe mwenyewe utakuwa mwaminifu. Najaribu kila fundi awe mwaminifu na afanye kazi kwa bidii, na unapokubaliana na mtu fanya kazi yake kwa wakati na umalize kazi yake kwa wakati.
Na hii semina unaizungumziaje sasa ambayo mmepewa kupitia Mayangwa?
Hii semina inatupa fursa sisi mafundi kwa sababu bidhaa ya Mayangwa ni bidhaa bora, sio kwa kuisifia kwa tunaitumia, ni bidhaa bora na pia ni bidhaa ambayo inatumika kiurahisi na inapatikana pia kiurahisi, na pia inatusaidia na tukuinua na kutukutanisha pamoja mafundi wote na kujuana. Na pia kuna baadhi ya mafundi pia walikuwa hawana hata kujuana, hawajuani kama wapo tupo wangapi labda mkoa, lakini kimkoa na kiwilaya tuna mafundi wako wengi Kilimanjaro na tuko wengi tunajuana. Kama hapa wamehudhuria mafundi 350. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa dhahiri kwamba hii washa hii wameitikia na wameonyesha umoja wa mafundi.
Kwa majina yangu naitwa Violet Joseph. Mimi ni fundi rangi hapa Moshi mjini. Cha kwanza niwapongeze sana kampuni ya Mayangwa Company Limited kwa kutupatia semina hii. Ni semina nzuri sana kwa upande wa mafundi. Kwanza imetupa mafunzo mbalimbali. Kwa mfano walikuwepo watu wa OSHA hapa waliletwa. Hawa watu wametuelezea au wametukumbusha sisi mafundi namna ya kujilinda kiafya, kiusalama pale tunapokuwa kazini. Kama tunavyoelewa kazi yetu ni hadi ambapo tunapanda kwenye majengo, kwenye ngazi. Wametuelezea, wametukumbusha kutumia vifaa endapo tunapokuwa kazini kwa ajili ya kujali afya zetu. Kwa hiyo kampuni ya Mayangwa imetusaidia pakubwa sana, tofauti na kutupa tu mafunzo, kutukumbusha. Pia ni watu ambao wameweza kutoa zawadi mbalimbali kwa mafundi kama motisha. In short, wanatujali sana mafundi.
Endelea kufuatilia kurasa hii kwa habari mbalimbali za kijamii, michezo na burudani.